Habari zenu wa Tanzania. Tumekubaliana kuwa tarehe 28 Oktoba 2025 ndio itakuwa siku ya maandamano ya kihistoria, maandamano ya nchi nzima, siku ambayo kila Mtanzania atatoka ndani na kudai haki, haki ya uchaguzi huru na wa haki kwenye nchi yetu. Kwa sasa Watanzania tumepoteza haki yetu ya msingi ya kuweza kuchagua viongozi wetu. Kwa sasa ukweli ni kwamba Watanzania hatuwezi kuchagua diwani, hatuwezi kuchagua mbunge, hatuwezi kuchagua rais, hatuwezi kuchagua chama cha kututawala. Kwa sasa ni kwamba kuna kundi dogo tu kwenye nchi, kundi ndogo ambalo liko ndani ya chama cha CCM. Kundi hili dogo ndio linalochagua viongozi ndani ya CCM kwa njia ya dhuluma. Wanawachagua hawa viongozi ndani ya CCM, alafu wanatulazimishia sisi hawa viongozi bila kujali kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi, lakini hatuna hata haki ya kuchagua kiongozi wa chama kingine, kwamba ni lazima nchi twende na hawa viongozi waliopatikana kidhulumati huko CCM. Na hata kama wasingepatikana kidhulumati, hata kama wangepatikana kwa haki, lakini still walitakiwa waje huku na wananchi wawe na haki ya kuchagua viongozi wa chama chochote wanachokitaka. Lakini kwa sasa hatuna uwezo huo. Kwa sasa tunalazimishiwa viongozi hawa waliochaguliwa na kundi dogo la watu ndani ya CCM kuja taifa na kuwa viongozi wetu. Sasa basi, tarehe 28 kila Mtanzania atatoka ndani na kwenda kupigania haki yake hii ya kuweza kuchagua kiongozi wake. Tujiweke tayari kisaikolojia. Watakuja na vitisho vya design vyote, vitisho vyote. Watatutishia kutuua, kutuvunja miguu, kutupa ukilema, kutufunga jela, kutupa kesi, yani chochote watakuja kututishia. Lakini sisi tukumbuke kwamba ushindi wetu uko kwenye idadi. Ushindi wetu uko kwenye idadi. Hata waje vipi, kama kila Mtanzania atatoka ndani, tunashinda. Asubuhi na mapema tunashinda. Lakini cha msingi ni kwamba kila mtu lazima atoke ndani. Usimtegee mtu. Yaani ni hivi, tukitoka wote tunashinda na tunabadili nchi yetu. Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba kama tarehe hiyo, tarehe 28 Oktoba, utaamua kukaa ndani, naomba ujue kwamba baada ya hapo huna haki ya kuongea chochote tena, huna haki ya kulalamika tena. Usianze tena kusumbua watu, dada sijui hiki, no, hakuna tena. Hii ndio chance yetu ya mwisho wote kwenda kupigania kile tunachokitaka kwenye nchi yetu, kwenye serikali yetu. Hii ndio chance ya mwisho. Baada